My friend, kuna mambo hautoyaelewa mpaka uanze kuyaishi. Hivi unafahamu kuwa Mungu ndiye huwa anawafanya watu wanakuwa maskini? Na Mungu huyo huyo ndiye anayefanya watu kuwa matajiri. Najua unashangaa eti Mungu anawafanya watu wanakuwa maskini. Ndiyo, Mungu huwa anawafanya watu wanakuwa maskini. Na nina ushahidi kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia. Na ushahidi huo unathibitisha ukweli kama Mungu anaweza akamfanya mtu kuwa maskini kabisa. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 8 utaamini maneno yangu. Biblia inasema mstari wa 6, Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Mstari wa 7 uzingatie zaidi. Bwana hufukalisha mtu naye hutajirisha mtu, hushusha chini tena huleta juu. Elewa somo hapo. Ana uwezo kumfukalisha mtu. Mtu aliyekuwa tajiri anaweza akawa fukara. Mtu aliyekuwa tajiri anaweza akawa maskini. Ndio mstari unamaanisha hicho kitu. Na inasema naye humuinua mtu juu. Mtu aliyekuwa chini anaweza kainuliwa juu. Hebu tusome mstari wa 8 unasemaje? Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu. Oh, glory to Jesus. Biblia hapa inathibitisha Mungu anaweza akamuua mtu na Mungu anaweza akamfanya mtu kuwa hai. Tafasiri yake Mungu anaweza akamuumba mtu na anaweza akamuondoa mtu duniani. Lakini nasema Mungu ana uwezo wa kufukalisha mtu mpaka ufukalishwe. Tafsiri yake ulikuwa tajiri, unafukalishwa unakuwa maskini totally. Na vile vile Mungu huyo huyo anaweza kumfanya mtu kuwa tajiri. Lakini Biblia inafika mbali, inasema humuinua mnyonge. Kumbe wanyonge huwa wanakaa sehemu zenye mavumbi. Kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Haya maandiko yaliwahi kutimia kwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Ukisoma kitabu cha Ayubu utakuja kugundua kitu kimoja. Ayubu alibarikiwa zaidi na Mungu. Mungu alimuinua juu, lakini Mungu huyo huyo akakubali Ayubu afukalishwe aende chini mavumbini. Lakini baada ya muda maandiko haya haya yakatimia tena kwa Ayubu, akamuinua na kumketisha pamoja na wakuu. Yamkini kuna ugumu wote wa maisha unaopitia. Yamkini kuna mabaya mengi unaopitia. Inawezekana ni mpango wa Mungu kupitisha kwa muda ili uweze kujifunza kitu. Ayubu aliweza kupitishwa kwenye tanuru zito la majaribu, lakini mke wake alimshawishi akufuru Mungu, lakini Ayubu alikataa kumkufuru Mungu. Mwisho wa siku akaketishwa pamoja na wakuu. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, haijalishi watu wamekukataa kiasi gani, wewe mtumaini Mungu ndiye awe jiwe lako kuu la msingi wa pembeni.